Mungu mwenyewe. Lakini katika hiyo hali, mtu wa kwanza inatakiwa asijue mambo yako ni ndugu yako. Ndugu ndio mtu mbaya kuliko yule unayefikiria, kwa sababu ndugu atakuwakilisha mahali kwa kusema yeye ni ndugu yako, anakujua. Muogope sana unayesema ndugu yako kwenye mambo yako. Ni ndugu tu hivyo mmezaliwa, na angalianeni tu kama ndugu, lakini kwenye mambo yako, mipango yako, kama kuna mtu anaweza kukumaliza na hapendi upige hatua, ni ndugu yako. Niamini mimi, nimeona wengi wanalia, wengi wananitafuta, mbona ndugu yangu amenifanyia hivi? Kimbia ndugu rafiki. Ukweli, ukitaka mambo yako yaende, usiseme, usiseme mahali, kaa kimya, mwambie Mungu mwenyewe. Lakini katika hiyo hali, mtu wa kwanza inatakiwa asijue mambo yako ni ndugu yako. Ndugu ndio mtu mbaya kuliko yule unayefikiria, kwa sababu ndugu atakuwakilisha mahali kwa kusema yeye ni ndugu yako, anakujua. Muogope sana unayesema ndugu yako kwenye mambo yako. Ni ndugu tu hivyo mmezaliwa, na angalianeni tu kama ndugu, lakini kwenye mambo yako, mipango yako, kama kuna mtu anaweza kukumaliza na hapendi upige hatua, ni ndugu yako. Niamini mimi, nimeona wengi wanalia, wengi wananitafuta, mbona ndugu yangu amenifanyia hivi? Kimbia ndugu rafiki.